Tazama ELCT Karagwe Diocese Channel. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment.
Wapendwa watazamaji na wasikilizaji, mimi ninaitwa Askofu Benson Bagonza wa KKKT Dayosisi ya Karagwe iliyo mkoani Kagera. Ninapenda kuleta salamu za Noeli ya mwaka 2024 na heri ya mwaka mpya wa 2025. Waumini wote wa KKKT Dayosisi ya Karagwe, na kwa kweli wapendwa wasikilizaji na watazamaji wote mnaonisikiliza, naleta salamu za upendo kutoka uaskofu wenu wa Dayosisi ya Karagwe. Neno la Mungu linalotangulia salamu zangu linatoka kutoka waraka wa pili kwa Wakorinto sura ya 8 mstari mmoja tu wa 9 unasema, Bwana Yesu Kristo jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yenu, ingawa alikuwa tajiri, ili kwamba ninyi mpate kuwa matajiri kwa umaskini wake. Neno la Mungu. Wapendwa, habari za maskini kutajirisha matajiri si ngeni kwetu. Tumewaona wakulima maskini wakiwatajirisha matajiri. Tumewaona waumini maskini wakiwatajirisha wahubiri na viongozi wa dini. Tumewaona bodaboda maskini wakiwatajirisha wauza pikipiki na maaskari barabarani. Tumewaona wapiga kura maskini kwa maelfu wakitengeneza viongozi matajiri. Lakini hawa maskini hawa hatuwawezi kuwaita kuwa ni Bwana Yesu ambaye alikuwa tajiri na maskini kwa wakati ule ule. Wakati huo huo, hatuwaoni matajiri wanaowatajirisha maskini. Tunachokiona ni matajiri wanaodhani wana bidii na akili na maskini wanaoambiwa ni wavivu na hawana akili. Kwao hawa matajiri, kutajirika ni akili na ujanja. Hawa matajiri waona maskini kuwa ni wavivu na wasio na akili. Lakini ukweli ni kwamba utajiri na umaskini vina uhusiano wa karibu sana, na mara nyingi uhusiano huu umejengwa katika unyonyaji. Kuzaliwa kwa Yesu Kristo kulileta picha tofauti. Yeye alikuwa tajiri ili maskini wawe matajiri, na alizaliwa katika hali ya umaskini ili sisi tunaomwamini tuwe matajiri. Maskini na matajiri wote wana nafasi katika kuzaliwa kwa Bwana Yesu. Lakini kwa namna ya pekee Yesu alizaliwa kwa ajili ya waliokosa tumaini na kukosa mtetezi. Jamii yetu inalo la kujifunza kutoka kwa Bwana Yesu. Tunaalikwa kumtazama Yesu katika sura ya watu wanaoteseka na kusihi umtazame Yesu katika sura ya Mpalestina anayeteketezwa na mabomu ya nchi tajiri. Mtazame Yesu kama mtu wa Ukraini anayekaangwa na mabomu ya ubabe wa Urusi. Mtazame Yesu kama mwanaharakati anayepigania haki za demokrasia, anayetekwa na kupotezwa kama gaidi. Mtazame Yesu kama mtu maskini anayelazimika kununua haki zake katika ofisi za umma. Mtazame Yesu kama mwananchi maskini anayelazimika kununua uponyaji na wokovu wake kutoka kwa viongozi na wahubiri wanaoutumia umaskini wake kujitajirisha. Mtazame Yesu kama mtu asiye mwanachama wa chama chochote cha siasa anayepoteza haki yake ya kuchaguliwa kuwa kiongozi na kuishia kuwachagua wengine wamwongoze. Na haya yote yanapotokea, mtazame Yesu katika sura ya jamii Inayokosa haki wakati watu wote wako kimya, na hasa wale waliotegemewa wapaze sauti ili huyu anayenyanyaswa aweze kuwekwa huru. Kwa umaskini wake na utajiri wake, Yesu Kristo amezaliwa. Yeye ni mtawala wa haki, kwake hakuna mizengwe wala hila. Anatualika sote tumpokee na kumpeleka nyumbani kwetu, tumpeleke ofisini kwetu, tumpeleke mashambani kwetu, tumpeleke kila mahali ili atuongoze na kuziongoza dhamiri zetu. Nawatakia Noeli njema na ya baraka na mwaka mpya wa 2025 uliojaa baraka. Ni mimi mtumishi wenu asiyefaa wala kuwa na faida, Askofu Benson Bagonza wa KKKT Dayosisi ya Karagwe. Bwana Yesu asifiwe.
Unatazama ELCT Karagwe Diocese Channel. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment.